Yesu akakwea kwenda Yerusalemu, na huko Yerusalemu penye mlango mdogo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano ndani yake. Ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Jamii kubwa ya wagonjwa wamelala tumaini, wanahitaji birika hiyo. Hiyo birika ya leo ya tumaini ni imani yako. Hiyo birika ya leo ni imani yako. Semeni amina. Wako wengine watu hapa wamekuja kushangaa, imani haipo. Wako wengine wamekuja hapa kuimba tu, imani haipo. Kuna watu wanaenda kuimba, siwezi kuwataja jina, wanaenda kuimba Dar es Salaam, kushuti mkanda wa video Dar es Salaam, sauti sio video, sauti Dar es Salaam. Wakapanda ndege hapo Songwe, tulikuwa tuko kanisa moja, wakapanda ndege hapo Songwe, kwa pipa huyo wa tuwachangia na hela, hata kama watasikia kwenye runinga wananiona, tuliwachangia na hela wa Dar es Salaam, kwa kuwa walikuwa hawana misingi ya imani ndani, ila kiherehere kiherehere cha kupanda ndege, wakapanda ndege. Kufika kule, sauti ya kwanza haimbiki, ya pili haimbiki. Kuna wamama wanajua kuimba, wanataka gesti, wanaoimbia makahaba, wanajua kusao, wale kuwatafuta huko. Sasa kinawauma watoke Paris, Dar es Salaam kuimba, sauti hazipo, itafanya kitu gani? Wakakodi. Kuna makahaba wako mjini wanajua kuimba, wakaokodi wawaimbie, wakaimba, wakasoro, wakalipa na hela, wamepumua. Kapanda pipa, wengine hata kupanda pipa nguvu zikawa hazipo. Tupanda hata wengine hata New Force, tupoteze muda, maana ndege tufikisha anga taulizwa. Semeni amina. Pipa dakika 40 watauliza, nasi tunasubiri kuwauliza, bora wapande New Force angalau masaa 12, angalau wajiulize. Umekaa hapa, jiulize mpendwa, una sakata hapa ili weche pengine unaimba tu hapa, ni asili yako ya ukoo wako, sio kazi ya kimbingu, ni asili yako tu. Mwambie kuimba haimtishi Mungu. Unasoma hapa haimtishi Mungu, ni asili ya babu yako, alikuwa anapiga vingoma kilabuni, haimtishi Mungu, asili yako tu. Uko hapa, changanya kanisa, piga mastepu kwenye maombi ya ukoo. Baba nakusubiri mlangoni, mwanangu, aje tuombe pamoja kwa ajili ya kipawa chake, kwa kuwa ni asili ya babu zako. Wana wanapiga vingoma kama baba yangu, ili wamama wasakate nao kaika hivyo. Unasema kipindi ambacho mama yako na pia naimba anasakata rumba kilabuni, ukazaliwa siku hizo, ndizo siku hizo zinakutesa leo, zinalitesa kanisa. Wajifanya unaimba hapa, kumbe ukazaliwa siku ambayo mimba ilitungwa, siku ambayo mama yako anasakata rumba kilabuni, leo unalitesa kanisa. Hubadiliki hata siku moja, hupendi kubadilika hata siku moja. Baba nakwambia badilika, hupendi kubadilika. Birika limesimama, limeandaliwa birika, imani unaweka nyuma, kichwa chako kimekaa mbele, umegeuzia kisomo kanisa. Baba nakwambia ni kisomo kanisa. Anasema nani baba? Asema na kisogo. Leo nawaambia simamisha mikono, msimamishe. Kiburi kimewandama kanisa. Lifike mbinguni, tunahitaji nguvu ya Mungu sana. Hata wanaoomba wanakuja kuomba hapa na wanapiga mawe, usiweze kuomba. Yaani baba akose hata watano wale, akose hata wale wawili, na wanatamani nao akose kuja kuomba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa mimi sasa, mimi ni mwinjilisti, mimi ningekuwa mchungaji? Hapana, hapana, mimi ni mwinjilisti, ila mimi sina, mimi ni sio mchungaji. Wachungaji Mungu amewaita ni wavumilivu. Baba Mungu awabariki sana. Taji yenu ni kubwa kubwa mno, kubwa mno. Mshirika Jumatatu simoni, Jumapili simoni, siku zote sijamwona, ila namuona tu hapa hapa hapa, aje jinadi hapa hapa. Sio kilabu hapa, sio kibumu hapa, sio dadu hapa, sio dadu mpendwa, hapa sio Serengeti hapa, mtumishi.
Yuko hapa. Hapa tuna Roho Mtakatifu mpendwa hapa. Usije kuijaribu madhabahu hapo utapigwa. Umesubiriwa kupigwa ili angalau kuna mtu anasubiriwa aje hapa ajifunze kwako. Kupigwa utapigwa tu. Utapigwa tu. Ili unasubirishwa kupigwa. Kuna mtu anatakiwa aje shuhudia na kupigwa. Yuko njiani. Atakapokamilika kija hapa, atakiwa ashuhudie pigo lako.